Sehemu ya pili, chanzo cha uke mkavu na namna ya kuweza kujikwamua katika tatizo hili. Sehemu ya pili, chanzo cha uke mkavu na namna ya kuweza kujikwamua katika tatizo hili. Tumetoka kuongelea madhara ya njia za uzazi wa mpango, na iwe ni vidonge, iwe ni kijiti, iwe ni kitanzi, whatever, wengi nawapa shida na kupelekea tatizo hili la mwanamke kupata shida ya ukavu ukeni. Lakini pia sababu ya namba mbili ni matumizi ya dawa zenye nguvu. Matumizi ya dawa yenye nguvu kitaalamu tunaita chemotherapy, ni inaweza ikapelekea mwanamke kupata tatizo kama hili. Endapo inatokea labda umeugua kwa muda mrefu, miezi miwili mitatu, umelazwa hospitalini, umepewa madawa mengi yenye nguvu, inaweza ikapelekea kuvuruga homoni zako na kupelekea hili tatizo la ukavu ukeni. Na tatizo la pili ni kuondolewa kwa kizazi ama kuondolewa kwa uvimbe. Kuondolewa kwa kizazi ama kuondolewa kwa uvimbe inaweza ikaleta maumivu na kupelekea kushindwa kutengeneza kwa majimaji ama uteute katika uke wako. Kwa hiyo kuondolewa kwa kizazi ama kuondolewa kwa uvimbe katika mfumo wako wa uzazi, katika tumbo lako la uzazi, inaweza ikapelekea hali hii ya kupata uke mkavu. Hali hii kitaalamu tunaita hysterectomy. Na hali hii wanawake wengi sasa hivi wana experience issue kama hii, hasa hasa pia wale wanaopata shida ya kuondolewa uvimbe katika kizazi. Na yenyewe pia maumivu yale ambayo unaweza ukayapata unapokuwa unapitia operation kama hii au procedure kama hii, inaweza ikapelekea ute wako ama vichocheo mbalimbali ambavyo vinavyosaidia wewe kuweza kuproduce ama kutengeneza majimaji na uteute wa kutosha ukeni, vile vikashindwa kufanya kazi na mwisho wa siku ukapata tatizo la uke mkavu. Tatizo jingine ambalo niliweza kuliongezea hapa ni kukosa maandalizi sahihi. Mwanamke anapokuwa hajafanyiwa maandalizi sahihi, hasa hasa yule mwanamke ambaye anayepitia msongo mkubwa wa mawazo. Msongo mkubwa wa mawazo pia unaweza ukasababisha homoni ya hasira kupandisha homoni ya kiume na kusababisha damu kupungua, ambayo itasaidia kuongeza ute. Naomba niweze kurudia hapa. Inasema homoni ya cortisol ambayo ni homoni ya hasira inaweza kupandishwa homoni ya kiume ambayo ni testosterone. Sasa huyu ni mwanamke, lakini kutokana na msongo wa mawazo inaweza ikapelekea homoni yake ya cortisol ambayo ni homoni ya hasira kupanda, na mwisho wa siku testosterone inazaliwa baada ya estrogen kuweza kuzaliwa ambayo ndio homoni ya kike, na mwisho wa siku kusababisha kupungua kwa damu, na mwisho wa siku itapelekea kuweza kupunguza ute. Ama homoni hii inapokuwa imeongezeka inaweza ikapelekea pia kusababisha kupungua kwa ute. Kwa hiyo msongo wa mawazo unaweza ukapelekea kwa kiwango kikubwa katika tatizo kama hili. Namna gani ambavyo unaweza ukajikwamua mwanamke ambaye unanisikiliza kupitia video hii? Hatua ya kwanza ambacho unachotakiwa kufanya ili kuweza kujikwamua katika hali kama hii ni kula mpangilio sahihi wa vyakula. Fata diet maalum, zingatia diet maalum ambayo itakayokusaidia kuweza kurekebisha homoni zako. Hiyo ni moja ya mbinu ambayo unaweza ukaisaidia. Kama hujui mpangilio gani wa vyakula ambao unaweza ukavicontrol kuweza kurekebisha homoni zako, kuweza kurudisha ute ute wako, nitafute niweze kukusaidia. Na sababu ya pili, epukana na msongo wa mawazo. Ni kweli hatuwezi kuepuka mawazo, lakini unatakiwa ujue namna gani ya kuweza kujicontrol. Pindi unapokuwa katika msongo mkubwa wa mawazo, ujifunze namna ya kuweza kujicontrol, ujifunze namna ya kuweza kujizuia ili uendelee kufurahia maisha yako ya kimahusiano na afya yako ya uzazi uendelee kukaa vizuri. Kama unapitia katika kipindi kikubwa cha msongo, tafuta mtaalamu aweze kusaidia. Unaweza ukanitafuta mimi Dr. Kuboja, pia ni mwanasaikolojia, naweza nikakusaidia changamoto hii, namna gani ya kuweza kukabiliana na msongo wa mawazo ili usije uka experience tatizo kama hili. Na namba tatu, unaweza ukatafuta dawa ama tiba zangu maalum za asili kwa ajili ya kuweza kurekebisha homoni zako na ikakuondolea changamoto zote, na mwisho wa siku ndani ya mwezi mmoja mpaka miezi miwili homoni zako zitakaa vizuri Na utaanza kupata uteute wa kutosha katika uke wako na uendelee kufurahia tendo la ndoa kama ilivyokuwa hapo zamani. Kwa hiyo zingatia hivyo vitu vitatu. Cha kwanza, epukana na msongo wa mawazo, lakini pia cha pili, kula diet ambayo ni sahihi, kula vyakula ambavyo ni sahihi. Kama ujue namna gani ya kuweza kupangilia vyakula hivyo, nitafute niweze kusaidia. Na namba tatu, tafuta matibabu ya asili. Binafsi Dr. KUBOJA na dawa maalum kwa ajili ya kuweza kusaidia mvurugiko wa homoni. Dawa maalum kwa ajili ya kuweza kusaidia tatizo la mvurugiko wa homoni. Ngoja niweze kuonyesha dawa hapa. Hii ni dawa maalum kwa ajili ya kuweza kusaidia mwanamke ambaye ana shida ya mvurugiko wa homoni. Unaweza ukaiona hapa dawa hii ambayo nimeielezea hapa: mvurugiko wa homoni, mvurugiko wa hedhi, maumivu ya hedhi, hamu ya tendo na kuongeza uteute ukeni. Hii hapa ni dawa maalum kwa ajili ya mvurugiko wa homoni. Kwa hiyo mwanamke ambaye una experience changamoto hii, naomba tuwasiliane, uchukue dawa hii, itakusaidia kwa kiwango kikubwa. Naitwa Dr. KUBOJA. Kama ndio mara yako ya kwanza unatazama video hii, na kusihi usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo chini, subscribe. Lakini pia ukihitaji matibabu kuhusiana na changamoto hii, unahitaji upate tiba hii, nipigie kupitia namba ifuatayo 0765 493 645. Naomba niweze kurudia 0765 493 645. Naitwa Dr. KUBOJA, bingwa wa magonjwa ya lishe na mahusiano. Nitakie siku njema na Mungu akubariki.